Fanya ile mpaka zikapatikana pesa, wakaenda Zanzibar. Sasa lengo makususi kama nilivyosema kusudi kuwa tunataka wanafunzi wajifundishe lugha ya Kiingereza, na kitabu cha Kiingereza hiki, lakini vile vile wajifundishe na hali ya uzalendo wa nchi zao. Sasa wamekwenda Zanzibar, wameiona Zanzibar walikuwa haijui, wamesoma walimu wamesomesha story yao, hili ndio jimbo lilikuwa la sultani, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi na kadhalika na kadhalika. Jalada hapa unamwona mwalimu huyu, Mwalimu Jumbe, na hawa wanafunzi wake. Katika wanafunzi wake alikuwa na mwanafunzi mmoja hodari sana kuchora picha. Basi alimchora picha mwalimu kwa siri, afu akamwonyesha mwalimu, akaipenda sana. Na the school trip ndio safari yenyewe, kuwa kama shule inatoka kwenda mahali pengine lazima patakuwa na kitu cha kujifunza. Na vile vile si lazima kuwa wajikwinye, wanaweza kufanya mambo wenyewe kujitegemea, pesa wakapata hivi hivi tu katika shughuli zao, kama vile hawa pesa zao walipata kwa sababu wako baharini kwa samaki, na kwa sababu wazee wao ni wakulima katika mashamba yao, wakachukua nazi, badala ya mama kwenda sokoni kununua, vijana wanakwenda kule wanapanda, wanafua nazi, wanazileta nyumbani, wanawauzia wazee wazazi wao. I did not let the opportunity pass me by. With the aid of my pencil and crayons, I was able to make quite an impressive collection of quick drawings of the whole show. There were children who wanted to see how they would look if I drew them as cartoons. Some wanted me to draw them and put those lion's feet on a giraffe's neck or a trunk of an elephant on them. It was real fun experimenting to all those characters. Kiswahili kama vinasema, ilikuwa raha kufanya majaribio ya kuchora mtu afu nikamwekea kichwa cha twiga, au nikamchora mtu nikamwekea miguu ya tembo. Na hakika ilikuwa kazi ambayo mimi mwenyewe ilinipa furaha.